Kiukweli wasanii wa Burundi tunafanya vizuri, na ndio maana niko hapa kwa kupeleka mziki wangu ama mziki wetu watuelewe kama tunafanya vizuri ama hapana. Tatizo ya Burundi ni kwa sababu wasanii hawataki kutoka, ama wa meneja ambao wanawamiliki ama wanawameneja hawataki kusema leo hacha nijipeleke mi mwenyewe Tanzania, Uganda, Kenya ama zingine nchi. Wao wanasubiri wakipata tu concert ndio watatuita. Wanao watakuita. Kama pako Warundi watakuita, utaenda Tanzania kwa sababu ya Warundi. Lakini sisi kama uko mwimbaji unahitaji watu wote. Ndoto zetu ni kufika mbali. Wanakuambia kwa Kirundi, akanyoni katagurutse nikamenye iyo bweze. Ndege isiyoruka haiwezi jua kama chakula kiko tayari. Sasa na ndio hivyo sasa, kila siku naambia hata wasanii tutoke tuende hapa, tufanye hivi watu elewe. Utaweza kuwa uko maarufu kwenu, lakini ukifika ingine nchi wanakupita kama mtu ambaye hawakujui. Mimi Natacha niko maarufu. Hakuna, sijui kama pako watatu ama wanne Burundi. Sana sana mwanamke, kama mwanamke. Unaelewa, hata kwa wanaume sidhani. Lakini nimesema acha nitoke penye niko. Kwa nini utabaki unasema kwa nini tunapiga mziki ya Kenya, ya Tanzania, ya Nigeria, wao watupige? Wakati wewe mwenyewe hawajasema acha niende kuangalia kwa nini watupige. Lakini nadhani hivi nimekuja hapa leo hii, nashukuru sana watangazaji, mmekuja, mnanioji, kesho mtaelewa mziki wangu ni nini, Watanzania wanataka nini. Nina miziki mingi, mtakamata mziki mmoja unasema huyu tukiuplay hapa Watanzania wataenjoy. Kwa sababu na nyinyi mnataka miziki ya mpya, hamwezi bakia mnapiga miziki ya zamani. Mnataka leo TV iangaliliwe na kila mtu, maklabu wacheze kila mtu. Kwa nini Warundi? Sasa ni kusema ni sisi kutoka hata Tanzania. Usiseme Nigeria kwa nini watupigi, sisi tunapiga miziki ya Nigeria. Ni kutoka wewe unalipa tiketi yako, unaenda unaangalia kitu gani kitafanyika. Wewe kama Natacha upigwe hiyo nchi. Na ndio maana niko hapa. Nimeshaenda nchi nyingine, nilikuwa Kinshasa kufanya nyimbo na Fally Ipupa. Mnaweza mshaona Duga inamaanisha panda. Na zingine zitakuja. Kuna collab za South Africa, Nigeria. Ni napenda muziki wangu ukue. Sehemu yenye watu wanaangalia sana sana East Africa ama dunia inaangalia. Nikisema hii nchi wanaangalia sana muziki fulani, hiyo nchi nitafanya nayo kazi. Na nitafanya na mtu ambaye ana hit mwa hiyo nchi, watu ambapo wanapenda. Yeah. Lakini kila kitu ni polepole na kuomba Mungu.